Naitwa Mtatiro Kitenko, ni kamishna msaidizi wa jeshi la polisi, kamanda wa polisi wa mkoa wa kipolisi Kinondoni. Hapa pana tukio la moto, lakini kama unavyoona bado ni mapema sana kujua chanzo cha moto, lakini pia athari na ukubwa wake. Kikubwa tunachoweza kuona kama mnavyoona, wananchi wamejitoa sana, tunawashukuru. Lakini na sisi jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama na wenzetu wa fire kama mnavyoona wamefika, wako hapo. Lakini tunawashukuru pia na watu wa SDA. Kwa pamoja tumeshirikiana katika kuzuia na kupambana na huu moto. Lakini bahati nzuri, kadiri ambavyo tunaendelea, naona hali sio mbaya, moto umedhibitiwa. Kwa hiyo kwa ufupi tu kwanza ni hayo.
Sasa unawaambia nini wananchi ambao wana mali zao eneo hili?
Rudia.
Wananchi ambao wana mali zao muda huu usalama wao ukoje? Unawaambia?
Usalama uko vizuri kwa maana jeshi la polisi tupo tumeimarisha, lakini tena tupo wengi, tunaamini patakuwa shwari. Labda nitoe wito tu kwamba wahalifu wao wanachukua nafasi kwenye matukio kama haya kupora, lakini na kutenda uhalifu mwingine, wasijaribu, kwa sababu watashughulikiwa kwa mujibu wa sheria.
Naam, mtazamaji, ni athari tu za moto uliotokea huu maeneo ya karibu kabisa na kituo cha polisi cha Mwenge, kituo kidogo cha polisi cha Mwenge hapa. Tutaendelea kukupa updates zaidi kufahamu athari zaidi zilizojitokeza, na kama unavyoona ni miundombinu imeharibika, maduka, mali za watu zimeteketea, na jeshi la zimamoto ndo kama hivyo unavyoona linaendelea kufanya kazi.